Nashukuru sana.
Kuwepo kwa tuzo, kurejea kwa tuzo kwako ina maana gani?
Hii ina maana kubwa sana sisi kama taifa. Inaonyesha kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka mmoja tu.
Kabisa.
Siku 365, sisi wizara yetu haikuwa na jambo dogo. Tumefanyiwa mambo makubwa, mambo mazito, na sisi kama wizara tulisema hatutakuwa na jambo dogo. Kwa hiyo hata leo si jambo dogo, jambo kubwa. Tuzo hizi zinakwenda kuwaunganisha wasanii.
Kabisa.
Tunatambua kwamba hii ni jitihada na kazi kubwa iliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Hazikuwepo kwa takriban miaka 6, zaidi ya siku 1000 na kwa hiyo tunaona kwamba kazi hii ni kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ametamani kuwaunganisha wasanii wote.
Okay. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo haya ni maelekezo yake.
Kabisa.
Hatuwezi kujipongeza sisi kama wizara isipokuwa tunamshukuru yeye Rais Samia, kwani tuzo hizi zimegharamiwa na serikali kwa zaidi ya asilimia 95. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba hizi ni jitihada zake yeye mwenyewe Rais wa awamu ya 6.
Hakika mama ameupiga mwingi sana.
Hajaupiga mwingi peke yake, kaupiga na kaondoka nao.
Okay. Waziri Mohamed, tuambie mchakato wa kupiga kura kwa Watanzania kumpigia kura yule msanii ambao wanamuona ndo msanii bora wa kike au wa kiume, mpaka tathmini yako ya mchakato ili kumpa uhakika Mtanzania kwamba kura yake ilikuwa ni ya halali.
Tumeweka uhalisia kama ambavyo nilipo hapa nilisema kwamba tutahakikisha kila jambo linakwenda vizuri na ninafuatilia mwenyewe kila hatua. Tunatambua kwamba inawezekana ukawa na changamoto 1 2 3, ni kwa sababu tuzo hizi sasa tumezirejesha. Tunasema kama tuzo mpya kwa sababu muasisi sasa ni Rais Samia.
Yeah.
Huko nyuma utaratibu wake wa kuziendesha ulikuwa tofauti kidogo, lakini sasa serikali imetake charge, inaendesha moja kwa moja yenyewe kwa zaidi ya asilimia 95 kama ambavyo nimesema. Mchakato ulikuwa ni wa wazi ambao atakayeshinda atakuwa ameshinda kihalali. Hatutakuwa na mshindi ambaye ameshinda kwa kupendelewa. Kila mmoja atakayekuwa ameshinda ameshinda kihalali. Lakini tunatambua kwamba zinaweza kuwepo changamoto, na changamoto hizi zipo katika tuzo zote duniani. Sisi kama serikali tutaendelea kuziboresha, kuziweka vizuri ili mwakani tusisikie lalamiko hata moja.
Labda umkumbushe mtazamaji msemo wako uliousema wakati tuzo zinazinduliwa. Tuzo hizi sio za
Kama umesema, tuzo hizi si za mchongo,
mchongo.
Okay.
na mimi niseme kama wizara kwamba tutaziboresha na tutaendelea kuziboresha. Mwakani itakuwa tofauti kabisa na sasa. Ni kwa sababu tu kwamba tunahitimisha hizi siku 365 za Mheshimiwa Rais, tukasema ni lazima tuzo hizi tuhakikishe kwamba zinafanyika kwa wakati ili zitupe nafasi ya kujiandaa na tuzo za mwakani ambazo zitakuwa bora, na ninaamini kwamba hakuna msanii ambaye hatashiriki.
Sawa.
Wasanii wote watashiriki kwa mikakati ambayo tutaanza nayo hadi sasa hivi baada ya kumaliza tuzo hizi.
Mheshimiwa Waziri, tutegemee sasa mwendelezo wa hizi tuzo kwa sababu tulianza vizuri sana tuzo tukastop takriban miaka 6. Leo ni kilele cha ugawaji wa hizi tuzo. Sasa tutegemee mwendelezo non-stop.
Si tuzo tu, sisi tumesema hatuna jambo dogo kama wizara. Kwa hiyo tuzo hizi zitaendelea nyakati zote ambazo serikali ya awamu ya 6 iko madarakani, na kwa kuwa hizi ni jitihada zake yeye mwenyewe, anatukumbusha yeye mwenyewe kila siku kuhakikisha kwamba tumeweka mambo vizuri kwa wasanii, tumewaunganisha wasanii, lakini pia wasanii watambue kwamba taifa lao ni hili Tanzania, na wao waongeze jitihada za kuhakikisha kwamba hata zile nyimbo zinazoimbwa basi ziwe ni nyimbo za kizalendo. Na haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais ametutuma sisi wasaidizi wake tuhakikishe kwamba tuzo hizi zinakuwa endelevu, na mimi kama waziri mwenye dhamana nitahakikisha tunaziboresha zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele.
Okay, asante sana waziri. Karibu hapa akaribie naibu waziri wako ili tuzungumze naye.
Mimi nashukuru, mimi naweza kusema tu kwenye mpira sisi wataalamu wa mpira umepiga hat-trick. Yaani umepiga mwingi na umeondoka nao.
Nimeondoka na lakini Mheshimiwa Rais yeye.